Yangu user jana siku yangu imekuwa mbaya kinoma mwanangu.
Kwa nini Nilo mwanangu?
Kuna abiria mmoja, sio unajua tena abiria wa kujuana. Nimempeleka Bububu, kaniambia kama atanipa shilingi 5,000. Nafika kule Bububu, mtu wake ananipa shilingi 3,000. Sasa mimi namuelewa vipi mwanangu?
Unajua Nilo, siku zote kazi za nyumbani, yani mtu akisha kujua kama wewe ni wa kitaa, basi anafanya anavyojua yeye tu. Kazi za nyumbani zina changamoto bro.
Ah. Oh, lakini mimi siku ya pili ngumu sana kufanya kazi kama hivyo.
Oya, vipi boda sio?
Ah, oya zamu yangu bwana. Oya.
Oya, oya, tulia.
Ah, bwana zamu yangu. Yaani baba, leo siku yangu imekuwa mbaya kishenzi, sijui hata kwa nini mwanangu.
Baba komando kazi hiyo mwanangu. Baba hapo usipokazana hapa babu.
Oya boda. Oya boda. Ah, mwanangu mbona kila vichwa anapigwa wao tu mwanangu.
Baba jikaze hapa, hapa jikaze babu, hapa ndo kazi, upambane mtoto wa kiume.
Ah.
Usipojikaza ndugu yangu.
Asante sana bwana.
Karibuni sana.
Okay, asante sana.
Okay, poa.
Okay, sawa.
Karibuni sana bwana.
Haya bwana. Okay, inshallah sawa.
Mwanangu, nadhani uliojua uliokuja umeuona. Wala wamekuja kwa ajili ya kumposa mdogo wako.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Na katika hili mimi nakuunga mkono. Lazima mdogo wangu aolewe. Kwa sababu nyendo zake ambazo naziona huko nje sio nzuri, hazipendezi hata katika jamii. Iwe isiwe, hapa hakuna kusoma. Lazima tumpe mume akafie kwa mumewe.
Hebu muite mdogo wako.
Aksam. Aksam. Nakuita baba.
Mwanangu Aksam, hapa kumekuja ujio mzuri. Kumekuja watu kutaka kukuposa. Hapa itabidi ulewe.
Baba, hili jambo umelifikiria vizuri lakini au kwa sababu mamangu ashakufa ndio maana mnanifanyia mimi hivi? Tambua mimi ni mwanafunzi, nina malengo yangu ya baadaye. Na isitoshe kuna mtu nina malengo naye, nahitaji aje kuwa mume wangu wa baadaye, na siwezi kuolewa na mtu ambaye simjui.
Hi. Baba, kumbe kuna mtu kampangia malengo. Sikiliza, hapa lazima uolewe. Iwe isiwe, lazima tukupe mume. Baba, so lazima tupige makelele mengi sana. Huyu ni mtoto tu na atabaki kuwa mtoto. Hapa lazima utaolewa, iwe isiwe. Unaona raha kupita na mashungi kutoka na mashungi mundani kama tunafuga msukule, si ndio? Hapa lazima uolewe, lazima tukupe mume.
Mbona siku hizi umebadilika sana wewe? Mbona siku hizi umebadilika sana? Waletea kiburi mimi baba yako. Ondoka hapo, nenda kafanya mambo yako. Yaani watoto wa siku hizi sijui hata vipi yani. Adabu zimekuwa ndogo, wanashindwa kutuheshimu hata sisi wazazi wao. Hawa watoto wa vipi?
Achana naye. Yatakuwa tu.
Naam, bialo boda au?
Samahani, kuna kitu nataka kukwambia.
Naam, kitu gani niambie?
Naomba namba yako.
Namba yangu? Leta ngutilie. Vipi sasa? Kaomba namba lakini anaondoka.
Boda. Yaani boda, si ndio? Alafu nisikilize mwanangu. Yaani mimi kutoa kwato zangu zote kukufuata wewe. Kaa mbali na mdogo wangu. Alafu ni boda boda mna nyinyi. Yaani nyinyi ajali, ubakaji, udhalilishaji wote ni nyinyi. Msilete mambo ya kijinga mwanangu. Ushanifahamu? Mdogo wangu mimi ni serikali. Mdogo wangu mimi ni serikali. Mwanangu nitakuja kufanya kitu kibaya. Usije ukanisahau kwenye maisha yako. Sikilizeni nyinyi. Mwambieni pumbavu wenu. Achane na mdogo wangu. Yaani nyinyi kila kitu, kila mambo mabaya mnao nyinyi. Kila ujinga mnao nyinyi.
Oya vipi, mnamuelewa huyo?
Oya mwanangu, mimi hata siponielewa. Mwanangu nisikilize. Kaa mbali na mdogo wangu. Nitakuja nikufanye kitu kibaya mwanangu. Nitakuja nikufanye kitu kibaya mwanangu. Yaani oya mwanangu. Sikia mwanangu. Sikiliza mwanangu. Ukiniona nimekuja tena hapa, nakuja kivingine. Nitakuja nikufanye kitu kibaya. Sijui umenielewa? Kaa mbali na mdogo wangu. Mshamba. Alafu hizi pigo zenu za kijinga acheni. Ajali zenu nyinyi, ujinga wenu nyinyi, hadi mnafikia hatua kubaka. Nyinyi si wapumbavu tu. Boda boda gani nyinyi? Boda boda mkae nyinyi wa shamba nyinyi. Nyinyi si wa shamba tu. Kaa mbali na mdogo wangu mwanangu. Kaa mbali na mdogo wangu. Nimechanganyikiwa, si ndio? Nimechanganyikiwa sio? Kaa mbali na mdogo wangu. Shamba. Na tutaonana.
Oya, mjinga yoyote atakaye kuna muokota pale natoka naye mwanangu. Wacheni vile vile afie pale pale.